Okay, karibu mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Radar5 kwa taarifa kemkem. Leo katika habari za michezo tuna story hapa ambayo imegonga vichwa vya watu wengi sana, ambayo inamhusu aliyewahi kuwa kocha ya timu ya Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike, ambaye amelishtaki shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa shirikisho la soka duniani FIFA kwa madai ya kutolipwa stahiki zake. Amunike ameweza kuishtaki TFF mbele ya FIFA na kuja na hoja kubwa kabisa ambayo wanasema ni sahihi mtu kutolipwa pesa zake baada ya kazi. Tunaona kabisa ikumbuke kwamba Amunike alivunjiwa mkataba wake na TFF tangu mwezi Julai mwaka huu kutokana na matokeo mabovu ya timu ya Taifa Stars katika fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2019. Tunaona kabisa kwa mujibu ya taarifa iliyotolewa na mitandao ya CompleteSports.com na Punching.com, Amunike ameamua kupeleka shauri hilo FIFA ili waweze kulitatua, na anasema kuwa nimewasiliana na FIFA juu ya jambo hilo, sio suala la kupiga kelele, lakini nina imani watalitazama na kuamua kama ni sahihi mtu kutolipwa baada ya kufanya kazi, alisema Amunike. Na ikumbuke kwamba Emmanuel Amunike aliyekuwa kocha msaidizi wa Super Eagles aliwezesha Tanzania kuingia katika michuano ya AFCON kwa mara ya kwanza baada ya kupita kwa miaka 39. Na hata hivyo timu hiyo haikuweza kufanikiwa kuchomoza na ushindi katika michezo yake yote. Kwa hiyo tunaona kabisa Emmanuel Amunike ameweza kwenda kuishtaki shirikisho hilo la TFF kwa shirikisho la soka duniani FIFA. Ulikuwa na mimi George. Kwa taarifa zaidi endelea kutazama chaneli yetu ya Radar5 na usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia taarifa zaidi. Asanteni.